Uhali gani mtazamaji wa Barmedas TV, karibu katika matukio. Mimi ni Rehema Evans. Wafanyabiashara wadogo wadogo mkoani Mwanza wameaswa kufuata sheria kwa kuacha kufanya biashara katika maeneo yasiyo rasmi, badala yake wahamie maeneo yaliyotengwa rasmi na serikali kwa ajili yao ili kuondokana na adha ya kuondolewa na mamlaka husika katika maeneo hayo mara kwa mara, hali inayopelekea wengi wao kupoteza mali zao. Hayo yamebainishwa na mtendaji wa kata ya Buswelu Bwana Elia Ndikilo alipokuwa akizungumzia ujenzi wa vibanda maalum kwa ajili ya wamachinga vinavyojengwa katika soko la Buswelu lililoko wilayani Ilemela mkoani Mwanza.
Kwanza kata ya Buswelu ni miongoni mwa kata ambazo ziko katika manispaa ya Ilemela, na manispaa ya Ilemela ilipokea agizo la taifa la kupangilia miji katika utaratibu wake, ikiwepo sasa kuwafanya wafanyabiashara wote, si tu machinga, lakini hata wale wanauza mboga mboga ambao wanauza kwenye mazingira au maeneo ambayo sio rasmi kwa ajili ya biashara, kuwapangilia na kuwaweka kwenye maeneo rasmi. Kata ya Buswelu ilikuwa na eneo lake la soko ambayo tulikuwa tujatumia kabisa. Kwa kuanzia mwaka jana 2016 tulianza mchakato wa kuwatoa machinga na wafanyabiashara wote wadogo wadogo ambao wana bidhaa za kufanana na sokoni. Tulianza kuwahamisha wote kwenda kwenye soko. Kwa hiyo tulianza mchakato wa kuwaruhusu waombe, wa apply wenyewe. Kwa hiyo waliomba, ambao waliweza kuomba, na tuliwapatia maeneo ya kujenga meza.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa usimamizi wa ujenzi wa vibanda hivyo Hamis Mohamed amesema ujenzi wa vibanda hivyo umekuja baada ya wafanyabiashara wenyewe kukaa na kukubaliana kuchanga kiasi cha shilingi 324,500 kila mmoja ili kumtafuta mkandarasi kwa ajili ya ujenzi huo, fedha ambazo zinakusanywa kupitia akaunti iliyofunguliwa katika benki ya NBC kwa jina la Kamati ya Maendeleo Kata ya Buswelu yenye namba 0152010011626.
Sasa tukatengeneza kamati ya wao wenyewe ili kujisimamia namna gani watajenga vibanda hivi. Ndipo walipokubaliana kwamba kwanza watajenga kwa chuma kwa maana ya kuleta uimara wa vibanda wenyewe, na baadaye wakafanya mahesabu wakiwa na mafundi wao kama wawili watatu kuona ni watatumia gharama gani, na mpaka mwisho wakapata gharama hiyo shilingi 324,500. Kwa hiyo wakakubaliana kwa pamoja kwamba watalipa gharama hiyo, mwisho wa siku watakabidhiwa kibanda kilichokuwa kimekamilika tayari kwa kuanza biashara.
Akizungumzia hali ilivyo kwa sasa, mwenyekiti wa soko hilo Chama Ngereja amesema wafanyabiashara wanazidi kuongezeka sokoni hapo kutokana na zoezi la kuwaondoa wafanyabiashara walio kando kando ya barabara linaloendeshwa katika halmashauri ya wilaya hiyo, huku akiwataka wafanyabiashara hao kwenda sokoni hapo ili kujipatia maeneo ya biashara kwani nafasi bado zinapatikana.
Baada ya hii operation inaendelea, kwa sasa tuna kama wiki moja tunapokea watu wengi sana kwa siku. Yaani kama majuzi ile tulikuwa na watu zaidi ya 20 wajasiriamali, wote wanatafuta meza na wote walipata na wako kwenye biashara. Na hata mpaka leo kabla ya mahojiano tayari tumeshapokea watu 6 na wako kwenye meza wanafanya biashara. Kwa hiyo tuna watu wengi tangu hiyo operation.
Barmedas TV imezungumza na wafanyabiashara waliopo sokoni hapo, ambapo wamesema hali ya biashara katika soko hilo ni nzuri na kutoa wito kwa wenzao walioko barabarani na maeneo mengine yasiyo rasmi kuachana na fikra potofu kuwa wakihamia sokoni hapo hawatapata wateja.
Biashara tunamshukuru Mungu. Kipindi tuko kule chini biashara ilikuwa sio nzuri kivyo, lakini huku tunaona biashara ni nzuri maana tunauza. Lakini sasa kuna changamoto, kuna wenzetu wanaogopa kuja huku wakidai ya kwamba huku hakuna biashara, lakini sisi tunaona biashara ipo.
Mazingira yetu kwa sasa ni mazuri na ni masafi, yanapendeza na tuko kivulini, hakuna cha mvua wala nini.
Ninachoomba wenye mameza waweze kuja kulipa meza zao ili tuweze kupata hela pesa ya kulipa walinzi.
Soko la Buswelu lina uwezo wa kumudu wafanyabiashara zaidi ya 600, lakini mpaka sasa ni wafanyabiashara wachache tu waliopo katika maeneo hayo, huku wengi wao waking'ang'ania kufanya biashara zao kando kando ya barabara, maeneo ambayo sio rasmi. Rehema Evans, Barmedas TV.